Habari zenyu, habari zenyu tena. So since TikTok imeamua kutupa muda wa kuongea, basi naomba leo niwahadisie story yangu ya mimi kuwa heartbroken. Mimi nimezaliwa Moshi kama mnavyojua, nimekulia Moshi, nimesoma masomo yangu yote Moshi. Nimekuja Dar, nilipokuja Dar, pa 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 pa. Sikuwa najua mapenzi, sikuwa najua hili wala lile. Mimi kama mnavyojua wazazi wa Kichaga wanakulea nyumbani, umetoka nyumbani, umechoka, umefika shuleni, umechoka hivyo. Mimi sikuwahi kusoma shule ya hivyo, nimesoma shule ambazo unapelekwa puta, kwamba hata hiyo nyege huwezi kuisikia. So nataka niwaambie kwamba nilikuja Dar na bikira yangu kabisa. So mimi katika kufika Dar bwana, sikujua hili wala lile. Mimi nilichofundishwa nyumbani kwetu ni kusali, kufagia kwa nguruwe, kufagia kwa ng'ombe, kuchinja broilers, kutunza broiler, jinsi ya kulea, kutunza mifugo in general. Kilimo ndo vitu ambavyo navijua, kulima karanga, sijui kupalilia, sijui maharage, mboga mboga, maua, ndo vitu ambavyo navijua, which is they were making me so busy. Kukumbuka kuhusu mapenzi ni ngumu because ukifika usiku umechoka huko mwai, ni umechoka hoi, so you go back to sleep. You sleep kama umekufa na kuamka ni unaamka very early. So nimefika Dar bwana, nikapata mpenzi. Kupata mpenzi, mimi nilikuwa sijui hili wala lile, kumbe ni waongo. Kaja mtu akwambia nakupenda ni nini, nikamzungusha. Basi tukawa tuna date, tuna date, tuna date. Katika kudate, yule kaka sitaka nimsahau, nilikuwa namuona mpaka mama yake, naenda kwa mama yake, tunaenda tunapika pakua, nakaa kwake nakula. Alikuwa anasema naenda kambini, akienda kambini hatuwezi kuongea. Anasema kila nikienda kambini, naenda kambini. Kwa hiyo akifika kambini mimi najua siwezi kuongea na mpenzi wangu mpaka anarudi. Kwa hiyo kambini alikuwa anaenda for 3 weeks or 4 weeks. Kwa hiyo tunaonana ansi hivyo hivyo hivyo. Na yeye kakuta mzigo ndo mpya. Kwa hiyo naye nikaona amependa kweli. Kwa hiyo saa nyingine mimi nikawa naenda kwa mama yake nafua, napika. So tulikuwa tunatoka out. It was a lovely, lovely, lovely story. Lakini kulikuwa kuna ile red flag ambayo mimi sikuwa naijua, ndo nimeambiwa juzi. Anaenda kuongea na simu, kila akitaka kuongea na simu na bosi wake, anaenda sitting room. The house was big. So mimi nilikuwa nasema it's okay, I have to give him some privacy. So anaenda kuongea na simu, akishaenda kuongea na simu, mimi nakaa nasubiri narudi. Anarudi tunakaa hivyo hivyo hivyo. Basi the end of the day mimi nikaja mimi sipendi kuhadisiaga watu kuhusu mapenzi yangu. Sitaki kuhadisiaga watu kuhusu mapenzi yangu kabisa. Yaani sijui, naogopa tu ile, sitaki kujua mengi. Nilikuwa sijui, sio mtu wa kusearch wala nini. So bwana, nikaja nikatumiwaga message nikaambiwa, so nikatumiwaga message. Akaja akaendaga kambini. Yaani kama hivi sasa hivi tumetoka zetu wapi? Tumetoka zetu nyumbani, tumeachana, yeye kambini, mimi narudi kwangu. So hiyo siku hakuongea na mimi tena tokea kipindi hicho. Yaani tumeachana vizuri tu, hatujagombana, baby bye, baby I love you, baby I love you too. Hakuongea na mimi tena, piga simu, ingia WhatsApp, Instagram yake anapost aongee na mimi. Mbona unijibu, unajibu? Bwana kala block, mama mama mama. Basi kafika ofisini, I was not very okay and I had to, nilikuwa siwezi kuongea na mtu, naona aibu kwa sababu yani naona aibu afu pia nimeumia. Sijui hata naongeaje na mtu. Watu ambao mnajua wageni wa mapenzi ndio kama hivi. Basi mimi katika kuuliza uliza ile saluni, naambiwa kama you are not okay, you are losing weight. Mtu anijibu message afanye chochote. Ikafika kipindi mpaka akaniblock kabisa. Hajaniambia nimekuacha, hajaniambia what is going on or whatever. Kaja kapigwaga simu na mdada, kaambiwa unajua kama huyu mwanaume wako ana mke na ana watoto na hiyo nyumba yake ni nyumba yake ya getaway. Ana mke na ana watoto na mke wake ana kifafa sijui cha mimba. Kwa hiyo mke wake huwaga anaendaga wapi Iringa, lakini nyumba ile ilikuwa haina kitu. Kumbe alikuwa amepanga yeye nyumba yake Sinza huku kama ni ana uharaka wa kuwahi kazini sijui na nini hivyo hivyo. I think hata mke wake alikuwa anapigwa fix. Sitaki kumtaja jina. Anajulikana mtu mkubwa tu mbwa yule. Sasa pumbavu. Sasa mimi nikaja nikaulizwa Nikaja nikaambiwa na mdada mmoja na huyo mdada akaniambia huyu ana mke na ana watoto. Mke wake kumbe ana kifafa. Kwa hiyo mke wake alikuwa amejifungua. Kwa hiyo ikabidi aende wapi? Iringa kwenda kumchukua mkewe. Mke wake akishajifungua anarudi anakaa naye. Lakini akaenda Isinza. Ndio maana mimi sikudau chochote wala hamna nguo yoyote ya kike. Yule kaka kumbe ni tabia yake ndo anaofanya hivyo. Lakini kabla ya hapo, my friend, I got sick. Nataka niwaambie hichi ili wanaume wengine mjue kwamba you can put I got sick, I got heart attack, heart panic, whatever, depression. I got depression, nikaanza kuumwa, nikaumwa, nikaenda hospitali, najikaza, siwezi, nishindwa hata kupumua, mishipa huku ikiwa inasimama, siwezi. And then they had called therapy for me. She talked to me, akaniambia wewe uko sawa? Nikamwambia siko sawa. Sasa sema nini kinakusumbua? Sema kinakusumbua nini? Nikaanza kulia. Nikatiririka yote. Nikaambiwa hapa ndo mjini. Ndivyo nilivyokaribishwa da, na ndivyo bikira yangu ilivyotoka. Na likaka limoja limbwa. Na ndo maana ila laana yangu atatembea nayo mpaka anakufa kama asiponiomba msamaha. Na kama hii video unaiona na unaiona hii sura, just know kwamba uliniumiza na ilikuwa nife because of you, kwa sababu mpaka nilienda ICU because of you. Moyo wangu uligoma kabisa kuelewa what is going on. Uliniacha solemba. Nataka unikukumbushe kwamba uliniumiza kiasi kwamba nilishindwa hata kupumua. Unisababisha wazazi wangu kupata stress because ya upumbavu wako. Na nataka nikwambie kwamba kama una watoto watakuja kupitia hichi ambacho ninachokipitia. Nataka nikwambie kwamba sijakusamehe, kiko moyoni bro. Na ulichonifanyia mpaka kesho sitaka nikisahau. Umeniweka kidonda ambacho sitoka nikisahau. Na kama unaiona hii video, you will suffer. Na nina uhakika unasuffer, na nakuona unasuffer kwa sababu unajulikana. Yaani Mungu amefanya ujulikane, nilikuona unasuffer. Na ninakwambia it's just the beginning. The karma is here. And the karma is not gonna go till you say sorry to me. Na hii karma itakufuata mpaka unakufa. So kama unajua ulishani date na mimi, sura yangu hii ione, na ukaniumiza, na unaijua kabisa uliivunja hii bikira, nataka nikwambie the time is now. Repent.